Ndugu zangu, kwanza nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kusimamia maadili na tabia njema katika nchi yetu hii. Kwa kumbukumbu yangu, alianza na sekta kwanza ya serikalini. Alipoyanyoosha mambo, akaanza sasa kupambana na mafisadi, walaji na watoaji wa rushwa. Akaja kwa wauzaji na watumiaji wa madawa ya kulevya. Juzi hii Disemba hii mwaka huu 2017, na ndio chanzo cha khutba hii, Mheshimiwa Rais akaanza kuwageukia wadogo zetu wasanii. Wadogo zetu wasanii. Nikisema wasanii bimaana kwamba maekta na maactress, lakini wakati huo huo waimbaji na wasanii wa aina mbalimbali katika nchi hii, namna wanavyomuudhi Mwenyezi Mungu, namna walivyoamua kuvua nguo zao hadharani pasina aibu wala haya. Anasema Mtume Muhammad, idha lam tastahyi fasna ma shi'ta, ikiwa utakosa mshipa wa haya fanya utakalo na fanyia popote utakapo. Ukimwona mtu hana aibu, mshipa wake wa aibu umekwisha katika siku nyingi, na ndio maana ana uwezo wa kufanya lolote lile mbele ya mtu yoyote yule. Mheshimiwa Rais nampongeza kwa spichi yake hiyo. Ameanza anasema kuna baadhi ya maadili yanaanza kupotea, na nukuu, kuna baadhi ya maadili yanaanza kupotea. Akasema yanaanza kupotea pole pole. Kisha akasema nyinyi jumuiya wa wazazi mupo, ikiwa hamuna uwezo wa kufanya chochote katika kukemea, kupambana na maadili mabaya, kutoweka kwa maadili yetu, desturi zetu, mila zetu, anawaambia wazazi, jumuiya ya wazazi, mmeshindwa hata basi kusema. Semeni ili watu wasikie sauti yenu, semeni ili Mungu na yeye asikie sauti yenu. Kemeeni tabia zilizo mbaya, maadili yaliyo mabaya, kuporomoka kwa maadili yetu katika nchi yetu. Kwa nini nisimpongeze rais kwa spichi hii nzuri kabisa? Sasa mimi kwa fikra yangu Tanzania itaanza kufanikiwa, na huu ni mwanzo mzuri. Mwanzoni mwa hotuba yangu nilikwambieni moja ya chachu ya maendeleo ni ile jamii, ni wale watumishi kuwa na discipline, kuwa na tabia zilizo njema, kuwa na maadili yaliyo mema. Maadili yakiporomoka, tabia zikitoweka, hakuna maendeleo, hakuna mafanikio kwa nchi na hata kwa jamii nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Rais akasema, na nukuu tena, mimi huwa mara nyingi ni mshabiki wa mziki. Akasema lakini kila ninapofungulia mziki katika televisheni zetu, runinga zetu zilizopo chini ya utawala wa nchi yetu, utaona wanaoongoza kucheza uchi. Allahu Akbar. Wanaoongoza kucheza uchi na kukaa uchi ni wanawake. Wanaume hapana. Mara nyingi anasema, naendelea kunukuu, ukimwona mwanaume kaamua kuvua nguo zake hadharani akiwa katika mambo yake ya kisanaa ya mziki, atavua shati tu, huku chini kuko kumefunikwa, pengine anania kuonyesha zile six party zake. Mimi ni kijana wa nondo. Hakuna kinyume cha hapo. Lakini wanawake wanatia aibu. Anasema wakati mwingine unashindwa kutazama televisheni zetu au miziki, kama ambavyo alivyosema yeye ni mpenzi wa mziki, ukiwa na familia yako. Anasema siamini ya kuwa mtindo huu uliozuka ulikwepo kipindi cha kina Fatma Karume na Maria Nyerere. Hawa ni wanawake wawili ambao ni wake wa waasisi wa taifa hili. Waislamu, mimi naona sasa ni neema kubwa ya Mola, Mimi naona sasa baraka ya Mwenyezi Mungu sasa zitaanza kushuka kidogo kidogo katika nchi yetu. Kwa nini? Kichwa cha nchi, amiri jeshi mkuu analikemea hili, linamuudhi hili, linamkera hili. Kwa nini Mungu sasa asiibariki taifa hili? Na mimi namuomba Mungu aibariki taifa hili.